Amani iwe kwenu waandishi wa habari. Jina langu ni Seif Maalim Seif na nimeteuliwa na chama changu cha AFP, kama mlivyofahamu ni The Alliance for Africa Farmers Party, ambacho kimenipa fursa hii ya kumpeperusha bendera wa chama hichi, na tumefika hapa katika tume ya uchaguzi ikiwa kwanza ni katika ishara ya kutambua kwamba demokrasia ni haki ya kikatiba na kwamba ipo nchini mwetu. Kwa hivyo tumefika hapa kwa ajili ya kutekeleza zoezi hilo. Tunahitaji mabadiliko ya kweli ambayo yanaathiri maisha ya mwananchi mmoja mmoja kwa kila siku. Kwa hivyo AFP naamini kwamba tuna uwezo huo na tuna sababu hizo na tuna kila utayari wa kuweza kuleta hali bora zaidi kuliko hali iliyo sasa, iwe kiuchumi, kijamii na muktadha mzima wa maendeleo. Kwa hivyo tunatoa wito kwa wanajamii kupitia wenzetu wanahabari, kwa sababu nyinyi ni mhimili wa nne wa dola. Kwa hivyo mtufikishie ujumbe huu kwa wananchi, na pia naomba nitoe rai pia kwa waandishi wa habari, vyombo vya habari, mna mchango mkubwa sana katika kuilea na kuikuza demokrasia ya nchi, na endapo mtatuandika vizuri, pasi na kuandika kwa mazoea, labda kwa ushabiki wa maneno makali makali, maneno ya kupamba, kwa pamoja tukishirikiana mara hii na hasa chama ambacho kinahitaji mabadiliko, basi bila shaka tutaweza kuifikisha nchi yetu pahala pazuri zaidi.
Tuna mengi kwa kuwa ni sehemu ya mchakato. Tumekabidhiwa matakwa ya kisheria ambayo yanatuelekeza kutafuta wadhamini. Kwa hiyo zoezi la uteuzi bado, lakini kwa DP ndicho chama kinachosikilizika kwa Watanzania wote, ndicho chama cha walala hoi. Na mwaka huu DP tunafanya maajabu, tunafanya maajabu ya njiti ya kibiriti kuwasha msitu. Kama mnavyoona pale, msitu umeteketea kwa njiti moja. Kwa hiyo nakwenda mikoani kutafuta wadhamini ambao sina shaka nao. Kimsingi mimi natokea mkoa wa Kigoma, ni mwenyekiti wa chama wa taifa, lakini begi hili ambalo limejaa fomu mbalimbali sijalisoma, lakini nimeambiwa mikoa 10. Sasa nitaanza kwa watani wangu Palita, Mwalinda, Ulia, Ofyo, Kwene, Sumbawanga kule, nitakwenda Songea, nitakwenda Iringa, nitakwenda kwa kina Bojobojo watani wenzangu hapo Bukoba, nitakwenda Musoma ambako mara kule kuna Wakurya. Ili zoezi nakusudia kulimaliza kwa haraka sana. Nakusudia kulimaliza kwa haraka sana kwa sababu DP ni chama ambacho ndiyo matumaini ya walala hoi. Na vyama vingine vipo lakini havina mira. DP ni chama chenye mira. Tuna mira ambayo iko tofauti na vyama vingine. Kwa leo hatusemi mengi. Sasa hivi tunajielekeza na safari kwa ajili ya kukamilisha zoezi ambalo ni matakwa ya kisheria.
Kwanza kuna fomu ya uteuzi wa ugombea kiti cha rais na makamu wa rais. Fomu hiyo ni fomu ya tume namba 8A. Ndugu wagombea, mtapatiwa seti 4 za fomu namba 8A ambazo zinahusu fomu za zinajulikana kama fomu za uteuzi wa wagombea wa kiti cha rais na makamu wa rais. Na katika kila seti kutakuwa na nakala 10 za fomu hizo ili kuwawezesha nyie kujaza idadi ya wadhamini inayotakiwa kwa nafasi ya kiti cha rais. Wadhamini mtatakiwa kudhaminiwa na wapiga kura wasiopungua 200 waliojiandikisha kupiga kura katika kila mkoa kwa mikoa 10. Kwa maana hiyo mikoa 10 ni wadhamini jumla 2000. Na kati ya hiyo mikoa angalau mikoa miwili iwe ya Tanzania Zanzibar. Mtapatiwa seti 4 za fomu namba 8A na katika kila seti kutakuwa na nakala 10 za fomu hizo ambazo zinakuwa na majina, nafasi za majina 200 200.
Majina ya wadhamini katika seti zote nne za fomu mtakazopewa yatatakiwa kufanana. Pia mtapaswa kuwasilisha fomu za uteuzi kwa wasimamizi wa uchaguzi wa majimbo ambayo wadhamini wenu watatoka katika ile mikoa, ili waweze kuangalia katika daftari na kuona kama wale waliowadhamini wako kwenye daftari la kudumu la wapiga kura, kwa sababu hiyo ni sharti. Baada ya kuona vile watasaini na kuwarudishia fomu zenu. Mheshimiwa Mwenyekiti, hawa wagombea watatakiwa kutoa tamko mbele ya jaji